إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. أيها الناس عباد الله، أولا أوصيكم ونفسي بالتقوى الله عز وجل، لأنه قد فاز المتقون، كما قال الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Enyi watu wale wa Allah, jambo la kwanza ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumcha yeye ndiko kufaulu hapa duniani na akhira, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo watakayekuwa na sehemu ya kufaulu. Na maana ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama vile wanavyoelezea alulama, taqwa Allah an ta'mala bi ta'ati Allah ala nurin min Allah tarju thawab Allah, wa an tad'a ma'siyata Allah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah. Hii ndo maana ya taqwa Allah kama vile wanavyoelezea alulama. Sema taqwa Allah an ta'mala ni kufanya bitaati Allah, jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ala nuri min Allah, kwa nuru itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala inayokujulisha wewe au inayokuamrisha wewe kulifanya jambo hilo, hali ya kuwa unafanya jambo hilo la taa, tarju thawab Allah, unatarajia thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo jambo ambalo unalolifanya. Wa an tadaa ma'siyata Allah, na kuacha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ala nuri min Allah, kwa nuru itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala inayokujulisha wewe na inayokuangazia wewe uache jambo hilo usilifanye. Hali ya kuwa unaacha kulifanya jambo hilo, takhafu iqab Allah, unaogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndo maana ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na miongoni mwa faida zake kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza katika Qur'an, waman yattaqillah yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra, ni yule ambaye mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamfutia makosa yake, kadhalika na ujira wake ataufanya kuwa ni mkubwa. Kwa hizi ni miongoni mwa faida za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Faida za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anasema ittaqillah haythuma kunt, kwamba mche Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo, bimaana tekeleza aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika epuka na yaache yale ambayo aliyokukataza Allah subhanahu wa ta'ala popote utakapokuwa.
Bimaana hii ni dharfu almakan, sehemu yoyote utakayokuwa, sawa iwe ni sehemu ya wazi, kadhalika sawa iwe ni sehemu ya siri, sababu kuna baadhi ya watu kwamba wanapokuwa vichochoroni, wanapokuwa kando, kwamba nafsi zao zinakuwa zinaazimia kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na kujidanganya kwamba hapa hakuna anayeniona. Sasa inabidi umche Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Kwamba ihsan ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba wewe unamuona, na ikiwa wewe umuoni basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Ina maana gani Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema maneno haya? Yani mfano wewe ni mwajiriwa, umeajiriwa kufanya kazi katika sehemu fulani, alafu yule bosi ambaye aliyekuajiri kufanya hiyo kazi yupo hapo hapo anakusimamia hali ya kuwa unaifanya hiyo kazi. Hiyo kazi utaifanya kwa hali gani? Kwamba bila shaka hiyo kazi utaifanya kwa uangalifu wa hali ya juu, kwa sababu unajua hapa nikifanya kiolelaolela nitakuwa kazi sina. Bimaana hivyo hivyo ufanye jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na uache jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba Allah upo naye hapo na hapo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye amewawakilisha walinzi wake ambao wanakufuatilia wewe kila jambo ambalo unaolifanya, sawa ufanye kitendo, sawa utamke kauli. Allah subhanahu wa ta'ala kuna malaika maalum amewawakilisha kukufuatilia matendo ambayo unayoyafanya wewe kwa siku, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala sema kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, kwamba mnajua yote, wanajua yote yale ambayo mnayoyafanya. Kwa kwamba wewe usijidanganye ukawa chochoroni ukaacha swala sasa, kwa sababu mazingira haya hakuna watu wanaoswali, kwa hiyo nani atajua kwamba mimi naswali au siswali? Kwa hiyo ukaacha swala kwa hali kama hiyo, ujue kuna walinzi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewawakilisha wanakuandikia wewe. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, kwamba kauli yoyote unayotamka kuna malaika Allah amewawakilisha. Kwa hiyo kwamba sawa uitamke hiyo kauli kwa kuitolea sauti au kwa kunong'ona, unaandikwa kama jema linaandikwa ili jema alilolizungumza, kama baya linaandikwa kwamba ili baya alilolizungumza. Kwa hiyo ndio maana ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo, maana acha aliyokukataza Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo, hata ukiwa chochoroni, upo chumbani peke yako, kwamba una uhuru wa kufanya chochote, kwamba hakuna ambaye kwa mujibu wa nafsi yako kwamba wewe utajidanganya kwamba hakuna anayekuona, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayekuona. Lakini sisi tuna mtindo wa tunapoazimia kufanya mabaya kuangalia kwanza watu. Ndio maana hata mtu anapoazimia kufanya ubaya anakagua kwanza kuna watu, alafu ndo anafanya lile tukio. Kwa kujulisha kwamba sisi hofu yetu kubwa ipo kuogopa watu kuliko kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mfano wa hilo nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba aangalie watu wengi au jiangalie wewe mwenyewe nafsi yako inavyokuwa inaazimia kufanya ubaya. Cha kwanza kabisa inaogopa watu, hapa watu wakiniona. Yaani una fikra ile kwamba hapa Allah ananiona, una fikra hiyo. Na shetani ndo anakuwa akishakupambia hivyo. Sasa kwamba wewe unakuwa kwamba lile jambo unalifanya kuogopa watu, sasa ndo utaingia vichochoroni kujisweka kwa sababu ya kuogopa watu, si kumwogopa Allah. Kwa hiyo inabidi tuwe na takwa ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndio maana ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na hizi ndio miongoni mwa faida za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kusamehewa madhambi yako, kadhalika na kukuziwa malipo na ujira wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, watara kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwan wa aklihim as-suhut labisa ma kanu ya'malun. Qala al-Imam at-Tabari rahimahullah fi tafsir hadhihi al-aya, as-suhtu hiya ar-rishwatu allati ya'khudhunaha min an-nas ala al-hukmi bikhilafi hukmi Allah fihim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watara kathiran, na utawaona wengi, minhum, miongoni mwao, bimaana miongoni mwa ahlul kitab, na utawaona wengi miongoni mwao katika Mayahudi na Manaswara na kila ambaye anayefuata nyenendo zao. Yusari'una fil ithmi wal udwan, wanapupia, wanaenda haraka katika kuyaendea mambo ya madhambi na mambo ya uadui.
Wa aklihim as-suhut, na kula kwao rushwa, labisa ma kanu ya'malun, ni ubaya ulioje wa yale ambayo wanayoyafanya. Al-Imam at-Tabari rahimahullah alipokuwa akifasiri kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah aliposema wa aklihim as-suhut, anasema as-suhutu hiya ar-rishwatu allati ya'khudhunaha minan nas, ni rushwa ambayo wanaichukua kutoka kwa watu, ala al-hukmi, juu ya kuhukumu, bikhilafi hukmi llahi fihim, kinyume na hukumu ya Allah kwao, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amehukumu hivi katika hukumu hiyo, lakini wao wanachukua rushwa ili wahukumu kinyume na hukumu ambayo aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hapa tutaelezea madhara yanayopatikanika katika kula rushwa, kwa sababu kwamba hili ni jambo ambalo hivi sasa limetapakaa sehemu nyingi sana, na watu wanaona kuwa ni jambo la kawaida, na baadhi ya watu ndio wamejiwekea kuwa huu ni uchumi wao, ndio kichumia chao riski. Tutaelezea baadhi ya madhara ambayo yanapatikanika katika jambo hili la kula rushwa, ili kama wewe ni miongoni mwao ujihadhari katika hili, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina, kwamba aangamie mwenye kuangamia kutokana na ubainifu, kwamba jambo alikuwa alifahamu amebainishiwa, alafu amekaidi, mtu huyu aangamie. Au alikuwa ameghafilika jambo fulani, akazinduliwa, alafu akaendelea kukaidi katika jambo hilo, basi mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala anamuombea dua aangamie. Kwamba hii ni aya miongoni mwa aya zipo katika suratul Anfal mwishoni mwishoni mwa aya. Wa yahya man hayya an bayyina, kadhalika na azinduke mwenye kuzinduka kutokana na ubainisho, labda jambo alikuwa alifahamu au jambo alikuwa ameghafilika, lakini kwamba baada ya kuzinduliwa jambo hilo alifai, jambo hilo kadha, kwamba akawa ameliacha jambo hilo. Kwa hiyo dua hii Allah subhanahu wa ta'ala anamuombea mtu ambaye mwenye kutaka ubainifu na mtu ambaye mwenye kukataa ubainifu, kwamba ubainifu upo hivi alafu yeye akaenda kinyume nao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mtu huyu aangamie. Kwa tutabainisha madhara yanayopatikanika katika rushwa, kwa sababu hili ni jambo ambalo limetapakaa sehemu nyingi. Alulama wakiwa wanaelezea kuhusiana na hii rushwa, wanasema arishwatu khullatun jahiliya, kwamba hii rushwa ni jambo katika mambo ya kijahilia. Tukisema jambo la kijahilia, bimaana si katika mambo ya Uislamu, bimaana Uislamu unakataa jambo la rushwa. Wa khaliqatun yahudiyya, na ni tabia ya Kiyahudi, bimaana si katika tabia za Kiislamu. Lakini sisi Waislamu tuna mtindo mmoja, makafiri wanapoanzisha nyenendo yoyote, basi na sisi tunakuwa tupo mbele, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, latattabi'unna sanana man kana qablakum hadhuwa alqudhati bilqudha hatta law dakhalu juhra dhabbin ladakhaltumuh, kwamba nyinyi mtafuata nyenendo za walio kabla yenu hatua kwa hatua, hata kama wataingia katika shimo la mbulukenge mtaingia na nyinyi. Anamaanisha nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema hivi? Kwamba nyinyi kila jambo ambalo watalianzisha makafiri, jambo ambalo dini yenu inalikataa, na nyinyi mtakuwa mpo kipaumbele katika kushirikiana nao katika jambo hilo. Kwa anasema rushwa ni jambo katika jambo la kijahilia na ni katika tabia za Mayahudi. Wa khutwatun shaytaniya, na ni katika nyenendo na hatua za kishaitani. Tunabbiu an dhafi din, kwamba rushwa inatoa habari ya udhaifu wa dini, bimaana kwamba mtu ambaye mwenye kula rushwa inajulisha kwamba huyo dini yake ni dhaifu. Wa dhayai amana, na kupotea uaminifu, kwamba rushwa inasababisha kupotea uaminifu kwa watu, watu kuwa ni wadanganyifu. Kadhalik wa mauti dhamir, na kufa ile dhamira ya kibinadamu. Kadhalika walubudiyya lidirham wadinar, kadhalika na jambo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kiasi cha pesa ambacho mtu anakipata. Wa dhahabi alhaya wa zawali taqwa, kadhalika na kupotea kwa kuona haya, kwa kumuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuondoka kwa ucha Mungu. Kwamba haya ndio miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea rushwa, kuondoka kwa haya ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in lam tastahi fasna ma shi'ta, ikiwa hauna haya basi fanya utakacho. Bimaana ikiwa wewe hauna hata haya ya kumuonea Mola wako, kwamba nafsi yako imeazimia kufanya uovu, lakini hauna haya ya kumuonea Mola wako kwamba Mola wangu jambo hili amelikataza, lakini wewe ukashindwa kumuonea haya Mola wako katika jambo hilo, Basi wewe fanya utakacho, alafu mtaenda kukutana na Mola wako, mtamalizana mbele ya safari. Kwa hizi ni miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea rushwa kuenea. Kwamba tumeona kwamba ni katika tabia za Kiyahudi, lakini hivi sasa ukiangalia Waislamu ndio wengi walioajiriwa makazini humo, hospitalini, mahakamani, wengi sana ni Waislamu. Kesi imekuja hivi, yeye anahukumu kinyume na hivyo kutokana na kiasi cha pesa ambacho atakachopewa. Kama tunavyotaka tuelezee al-ulama namna ambavyo anaeleza, Allahu a'lam. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, amma ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala la'ana adh-dhullal min ahli al-kitab biasbabin wa af'alin shadi'a. Allah subhanahu wa ta'ala amewalani ahlul kitab kwa sababu nyingi na vitendo vingi ambavyo ni vibaya ambavyo vimepelekea Allah subhanahu wa ta'ala awalani. Minha, miongoni mwayo aklihim rishwa, kula kwao rushwa, kwamba kula rushwa ni katika sababu ambazo zinapelekea kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunaposema kulaaniwa na Allah tunamaanisha nini? Kwamba ni kuwekwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana nini? Ndio maana ya kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam yakul katika hadithi ambayo ameipokea al-Imam at-Tirmidhi na amesimulia Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu qala la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rashiya wal-murtashiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlani mtoa rushwa na mradi rushwa. Kwa hiyo ukilaaniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio umelaaniwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ulama anasema katika kusherehesha hadithi hii, anasema arrashi huwa badhilu rishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arrashi wal murtashi. Anasema arrashi ni badhilu rishwa, yule ambaye anayetoa rushwa ili jambo lake liende kwa haraka au ili lifanikiwe. Wal murtashi, na yule ambaye almurtashi akhidhuha, yule ambaye anaichukua hiyo rushwa ili kumfanikishia jambo ambalo alilompa huyu aliyempa hii rushwa. Waraish huwa alwasitu sa'i bainahuma, na huyu arraish ni yule ambaye anayewaunganisha baina yao, kwamba ima ameenda hospitalini au ameenda mahakamani, kwamba anakaribia kushindwa kesi, kwamba mimi kuna mtu nitakuunganisha naye yataisha yote. Bimaana si hivi hivi tu kimaneno, bimaana kuna chochote kitu ambacho inabidi kitoke ili jambo hili lifanikiwe. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mambo haya yapo mahospitalini, mahakamani. Bimaana haya ni mambo ambayo yametapakaa hivi sasa, na kama tulivyoeleza, miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea kuenea kwa mambo haya, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kumeondoka katika nyoyo zetu. Kwa hiyo hapa kwamba yule ambaye anayewaunganisha yule mtoaji na yule mlaji wote kwa pamoja, adallu ala alkhairi kafa'ilihi wa bilaks, mwenye kujulisha katika khairi anapata malipo ya mfanyaji wake, kadhalika hivyo hivyo mwenye kujulisha ubaya kwamba nitakuunganisha na mtu fulani na unajua kwamba kuna rushwa itapita hapa, kwa hiyo dhambi watakazozipata hawa na wewe ni hizo hizo. Anasema alulama, yaqulu alulama istahaqqa ar-rashi wal-murtashi al-la'na fi al-kitabi was-sunnah, amestahiki mla rushwa na mchukua rushwa na yule mtoa rushwa na yule anayewaunganisha baina yao laana, kulaaniwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, lisui ma irtakabuhu, kwa ubaya wa kile ambacho walichokifanya, wa idhami ma iqtarafuhu, na ukubwa wa jambo ambalo walilolifanya. Fa innahum tawata'u ala dhulm, kwa sababu hawa wamekubaliana juu ya dhulma, wataawanu ala al-ithm, na wamesaidiana katika dhambi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msisaidiane katika mambo ya nini, ya uadui na madhambi. Kwa hao wamesaidiana. Falmutawatiuna ala rishwa, basi wale watu ambao waliokubaliana juu ya rushwa kwamba hili jambo fulani liende ambalo kiuhalisia alipo hivyo, mal'unun, ni wenye kulaaniwa, wa muhaddaduna bi'adhimi al'adhab, na ni wenye kukemewa kwa adhabu kubwa, wa shadidi al'iqab fi dunya wal akhirah, na adhabu iliyo kubwa duniani na akhirah, wa yaumi alhisab. Farishwatu haramun biijma'i alulama, kwamba rushwa ni haramu kwa makubaliano ya wanachuoni wote wa Kiislamu. Fi ayi suratin kanat, kwa picha yoyote itakayokuwa.
Wa bi ayi ismin summiyat, kwa jina lolote itakaloitwa, sawaun sawasawa, qila innaha hadiya, imeitwa kuwa ni zawadi au ikramia au takrima au mukafa au posho, kwa kwamba kwa jina lolote ambalo watakaloliita, kwamba hii zawadi tu tunasaidiana, kwa jina lolote itakaloitwa, basi hao utakuwa ni lao moja. Idhil ibratu bil haqa'iq la bil musammayat, kwa sababu mazingatio ni kwa uhakika. Je, uhakika ni zawadi kweli? Kwa mazingatio ni kwa uhakika, si kwa kuita majina. Hivi mfano tukachukua pombe alafu tukachukua chupa ya juisi tukaijaza pombe muda tukafunga, alafu katika ganda hii tukaandika juisi ya embe, alafu ndani kuna pombe. Hivi hivyo kutokana na hili jina ndio itaifanya ile ndani iwe juisi? La, kwa mazingatio kwa uhakika. Je, uhakika wa kilichopo ndani ya chupa ni juisi? Kwa sisi hatughuriki na ile ganda, sababu ganda unaweza kaandika juisi kumbe pombe. Kwa hiyo uhakika, mazingatio ni kwa uhakika, uhalisia wa kile kitu, si kwa jina. Kwa tutazingatia kwamba je, hiyo ni zawadi kweli au ni rushwa kweli? La. Kwa sisi tunazingatia kwamba mazingatio ni kwa uhalisia wa kile kitu, si kwa majina. Miongoni mwa madhara ambayo yanapatikanika katika jambo la kula rushwa, wanasema alulama innaha la tuqbalu minhu sadaqa, mali ya rushwa haikubaliwi hiyo sadaka, kwamba umemtapeli mtu au umempa rushwa mtu huko alafu ukaja kuitolea zaka au umekuja kuitolea sadaka, hiyo umetonga maji kwenye kinu, hukubaliwi. Kadhalik wala yujaru sahibuhu ala nafaqa, na wala yule ambaye aliyekula hiyo rushwa, yule mwenyewe aliyefanya hicho kitendo cha rushwa halipwi thawabu juu ya kuitoa sadaka hiyo mali yake. Wa anna yustajaba lahu dua wa huwa yaakulu rushwa, na kwa namna gani mtu huyu atajibiwa dua yake na hali ya kuwa anakula rushwa? Na miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea dua ya mtu kutokubaliwa ni kula rushwa, kula jambo la haram, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajaba lah, kwamba mtu kila nyanja unapomwangalia za kula kwake, kuvaa kwake ni rushwa tupu au mali ya haramu, kwamba mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala ataikubali vipi dua yake? Wa anwa'u rishwa kathira, na aina za rushwa ni nyingi. Tutataja hata mbili au tatu au kadhaa tu. Aina za rushwa ni nyingi kama vile anavyosema alulama. Minha, miongoni mwazo, ma yu'tahu alhakim baina an-nas liyaqdiya min ahliha liman la yastahiqu au yamnahu man yastahiqu au yuqaddim man ghayruhu au la bitaqdim. Anasema rushwa miongoni mwa aina zake, ma yu'tahu alhakim, ni kile kitu ambacho anapewa hakimu mahakamani, baina nas, baina ya watu, liyaqdhiya min ahliha, ili awahukumu watu zake, liman la yastahiqu, kwa yule ambaye asiyestahiki, au yamnahu au yamnahu, au kumzuia man yastahiqu, yule ambaye anastahiki, au yuqaddim, au anamtanguliza man ghayruhu au la bitaqdim, yule ambaye mwenzie ni bora zaidi kutangulizwa kuliko yeye, labda amechelewa, amekuta foleni, au kesi yake yeye ndo ameshindwa, lakini zinafanyika process pale za haraka haraka, hakimu anatoza chochote kitu ili afanikishe kesi. Sasa inabidi mfahamu ambao wote mmepewa madaraka, ima wewe ni hakimu mahakamani au wewe ni askari kwenye gereza au kwenye hali yoyote, kwamba umewadhifiwa, wewe ni mwajiriwa, umepewa ucheo fulani, ujue kuna kisasi siku ya Kiyama, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo ambalo la kwanza kuhukumiwa siku ya Kiyama katika haki za viumbe ni kisasi. Lakini tukirudi katika haki ya Allah, jambo la kwanza kuhukumiwa siku ya Kiyama ni swala. Lakini haki yetu sisi viumbe kwa viumbe, jambo la kwanza kuhukumiwa ni kisasi. Tumeenda mahakamani, mimi ndio inabidi nishinde kesi ile, hiyo kutokana una pesa umemtoza hakimu kwamba hichi chochote kitu bana tufaulishie tushinde sisi hii kesi. Basi ujue tutakutana tu baada ya kufa kwetu, mbele ya Mola wetu tutakutana, nitaenda kukulipiza kisasi. Wewe hapa duniani si umeona umeshinda, lakini tunapita hapa duniani, inma hadhihi alhayatu dunya mataa wa inna alakhirata hiya darul qarar. Kwa hiyo usijione umewini, tutakufa hapa, tutakutana mbele ya safari. Kwa kwamba ukijiona wewe umeshindwa hapa na hali ya kwa wewe ndio ilibidi uwe ni mstahiki katika hilo jambo, lakini wao watu ndio wamepanda kutokana na pesa au uwezo wa mali walionao, kwa sababu hivi sasa watu wanaangalia mifukoni tu. Sasa hizi pesa sijui tutupeleka wapi? Yaani mtu ana hiari ya khalif kanuni aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala kisa kiasi fulani cha pesa. Miongoni mwa mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataenda kuwauliza watu siku ya Kiyama kuhusiana na machumo ya mali zao. La tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyama hatta yus'al an arba'. Miongoni mwayo nini?
An malihi fima iktasaba wa fima anfaqa, miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakayowauliza watu siku ya Kiyama, mali yako umeichuma wapi na umeitolea wapi? Unaulizwa. Yeye anasema kwamba mimi nilikuwa hakimu mahakamani, nilikuwa kwamba mimi kufaulisha kesi za walioshindwa, wakinipa chochote kitu. Utaenda kujibu dhima hili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu sasa hatima yake hizo mali lau zingekuwa zinakudumisha, unakufa, matokeo yake unawaacha wananufaika wengine, kwamba wewe unapata dhambi, manufaa anapata kwa wengine, kwa sababu watakaotumia wapate dhambi muda kwa wao wajue umetumia njia gani, kwa wao wanapata manufaa, dhambi juu yako. Kwa hiyo kwamba rushwa ina madhara makubwa. Akhiran, mwishoni kumalizia, kadhalika ma ya'khudhuhu almuwaddafun, kile ambacho wanachokichukua wale waadhifiwa, waajiriwa, almuayyanun fil idarat, walioainishwa katika idara, walmuassasat, na taasisi mbalimbali, alhukumia za kiserikali, washarikat, na mashirika mbalimbali, litaqdim man lam yanjah, kwa kumtanguliza yule ambaye asiyefaulu, au i'tai asila alimtihan, au kumpa maswali ya mtihani, hata yuwalli wadhifa man ghayruhu ahaqqu minhu, ili atawalie kazi. Kumbe kuna mwingine ambaye inabidi ni haki zaidi kuliko huyu, lakini anapewa kitu, bwana utanifaulishia basi ili nipite na mimi tuwe wote katika kazi. Ukiangalia kumbe kuna mwingine huko ashafaulu, ili yeye amepewa ile pesa ili amfaulishe yule. Mambo haya yapo mashuleni, kwenye mataasisi humo, mahakamani, sehemu mbalimbali. Kwa hii dhuluma wanaoifanya hii, watakuja kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna wenzao waliokuwa ni madhalim zaidi washatangulia, kina Qarun, kina Firaun washatangulia. Kuna hawa mau'iduhum subh, muda wao utafika muda wote. Na wajue kuna kisasi. Unapokusudia kumtapeli mtu au kunini mtu, ujue na wewe utakuja kulipiziwa kisasi baada ya kufa kwako, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kanat indahu li akhihi madlama min irdin falyatahallalhu minhu al-yawm qabla an yakuna dinarun wa dirhamun, mwenye kuwa ana dhulma kwa ndugu yake amrejeshee alichomdhulumu kabla haijafika siku ya Kiyama, kwa sababu ikifika siku ya Kiyama yatachukuliwa katika mema yako kwa kiasi cha dhulma yako uliyemdhulumu, atapewa huyu uliyemdhulumu. Na ikiwa huna mema yatachukuliwa mabaya ya huyu uliyemdhulumu kwa kiasi cha ulichomdhulumu, utapewa wewe. Haya ndio madhara yake. Kwa hata wewe umeenda mahakamani kwamba wewe umeshinda kesi, lakini watu kutokana Allah wana chochote kitu cha kutoa pale ili wafaulishe, wewe tawakkal kwa Allah kwamba tutakutana mbele ya safari. Akhiran, kumalizia, takriban imepita kama wiki mbili tulizungumzia kuhusiana na jambo la kusherehekea mwaka mpya. Kwa hapa mimi natoa nasaha za mwisho kwa sababu hili jambo nishalizungumza takriban kama wiki mbili za nyuma. Na hapa namalizia tu kwa nasaha ya mshairi mmoja, anasema: waladatka ummuka yabna adama bakiyan wannasu hawlaka yadhhakuna surura fa'mal qabla almaut mujtahidan fa'mal au fahris linafsika an takuna idha bakaw fi yawmi mautika dhahikan masrura. Namalizia kwa nasaha hizi kwa kila ambaye aliyekusudia kusherehekea mwaka mpya, kwamba amekuzaa wewe ewe mwanadamu mama yako hali ya kuwa unalia, na watu wape pembezoni mwako wanacheka kwa kufurahi kwamba mtoto mchanga amezaliwa. Sasa fanya matendo baada ya kushakuwa, sasa ulikuwa mdogo ushakuwa, fanya matendo ili wawe hawa waliokuwa wanafurahi siku ya kuzaliwa kwako, pindi wanapolia wewe una furaha. Wakati gani itafikia hao wanalia? Unapokufa. Nani atakuwa anacheka wewe unakufa? Labda wewe adui yako. Kwa kwamba fanya matendo ili wawe hawa ambao waliokuwa wakifurahi wakati wewe unazaliwa, muda wanalia wewe ni mwenye furaha. Sababu umri au masiku kadri yanavyoenda na kifo chetu ndio tunatukaribia. Wa inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin madha yudni min al ajal, na sisi tunafurahi masiku tunayoyaendea mbele. Kumbe kila siku yanavyoenda, kadri ya masiku yanavyoenda ndio tunakaribia kifo chetu. Kwa sisi watu tunafurahikia kupungukiwa kwa umri. Mtu anafurahi na sherehekea 2024 inaingia. Sasa upya wake upi? Masaa yale yale, masiku yale yale, usiku ule ule, mchana ule ule, kipya kipi? Haya, wewe umeazimia kusherehekea mwaka mpya wa 2024, alafu kumbe huo huo ndo mwaka ambao wewe unakufa, utakuwa umesherehekea nini? Au kwa wale ambao wanaosherehekea birthday za mazazi zao, siku ile ule unaweka birthday yako na siku ile ile unakufa, utakuwa umesherehekea nini? Kwa hiyo bila shaka hili jambo tulieleza kwa upana katika hutuba ya wiki ambayo iliyopita huko nyuma.
Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma musarrif alqulub sarrif qulubana ala dinik. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Aqim as-salah.